Malaika nakuita, malaika oh, nakuita.
Malaika! Malaika!
Malaika nakuita, malaika oh, nakuita.
Vipi mjukuu wangu? Mbona uko hivyo mjukuu wangu? Una nini?
Bibi, naomba uniambie hicho kinyupi ya baba tafadhali.
Mimi nimemweleza kila kitu Marebo. Ina maana hajakwambia chochote?
Mimi simuelewi, aliniambia nisielewi. Ina maana anachokisema kaka Marebo juu ya Hassan Makuza ni kweli?
Pole mjukuu wangu. Alichokuambia ni kweli. Hassan Makuza ndiye baba yenu mzazi. Na najilaumu sana. Ilibidi nimsubiri mama yako mzazi atoke hospitali ndio aje akwambia Benisi.
Kwa nini mimi kila siku mimi? Kwa nini sio mtu mwingine?
Karibu.
Asante.
Dada yako ameumia sana. Najilaumu kumwambia mapema taarifa hizi. Ni bora ningemsubiri mama yenu atoke hospitali ili aje awaeleze yeye mwenyewe.
Bibi, kinachomuumiza Naifat sio swala hilo tu.
Kuna kingine
usichokijua na unachotakiwa kukijua ni kuwa Naifat alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Bwana Hassan Makuza. Na kama haitoshi, ile mimba aliyoitoa ilikuwa ya huyu huyu Hassan Makuza. Hiko ndio kitu ambacho kinamuumiza na kumchanganya.
Kwa mujibu wa vipimo vyako inaonyesha uko salama kabisa kakaangu. Naomba nikupongeze kwa hilo. Hongera sana. Tuje kwa Madam Angel. Angel rafiki yangu, uko tayari kupokea majibu yako?
Ndiyo, nipo tayari. Kwa mujibu wa vipimo inaonyesha kuwa una maambukizi ya awali ya VVU.
Baby, yaani muda wote nakutafuta kumbe uko huko umekaa jamani.
Mboka hapo tuzungumze.
Baby, nakaje kati chai tayari itapoa bwana, twende.
Mara baada ya mazungumzo tunaweza tukaelekea kunywa chai, usijali.
Nakusikiliza mpenzi.
Nimekuruhusu uzae. Ila Nataka kujua una mpango gani baada ya kuzaa na huyo mwanaume aliyokupa ujauzito?
Mwanamume alionipa hii mimba alipata ajali na kufa hapo hapo. Kwa sikutaka kufanya kitu chochote bila kukushirikisha wewe.
Mimi sipendi mwanamke atoe mimba, ila ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kuwa kiumbe ambacho kiko tumboni. Sonia, hivi ulishawahi kujifikiria kama mama yako angekutoa wewe ukiwa tumboni, ungeweza kuona ulimwengu?
Hapana.
Nataka tukubaliane.
Nakusikiliza.
Unanipenda?
Ni wewe pekee ndio umeutawala moyo wangu.
Nimekuruhusu uzae, na mimi ndo nitakuwa baba huyo mtoto.
Kweli?
Ila kuna kitu mimi sikihitaji.
Kitu gani tena hicho?
Sihitaji watu wajue kwamba mimi sio baba huyo mtoto, ila nahitaji uidhihirishie jamii kuwa mimi ni baba halali wa huyo mtoto. Na nafanya hivyo kwa sababu asije akajisikia vibaya baada ya kugundua kwamba mimi ni baba yake wa kambo. Umenielewa Sonia?
Usijali kuhusu hilo mpenzi wangu.
Nini tena?
Tumesahau tena nyama, twende tukanywe. Kaka. Anasikia kweli?
Anasikia mtu kuzungumza naye.
Wewe.
Malaika wa
Malaika nani?
Simfahamu. Tangu alivyoamka amtaji Malaika.
Samani kaka. Wewe Malaika ni nani? Meli, inaonekana mgonjwa kapata tatizo la akili. Na huyu Malaika ni nani?
Chesi yeye. Maana tangu alivyoamka anamtaja tu Malaika.
Sawa. Nikushauri kitu. Tafuta ndugu zake haraka sana, maana hili ni tatizo, na ikiendelea hivi ni bora ukamwacha akaenda.
Hapana, sipaswi kufanya hivyo kwa sababu mimi ndo niliyomgonga. Acha akae sawa, nitajua cha kufanya.
Sawa, ila kuwa makini. Mimi na mgonjwa tuzungumzie hili baadaye. Acha niende.
Angel. Umeshaoga?
Ndio.
Suni tutakula. Tuniko na malizia malizia kidogo.
Sawa.
Tunaweza tukaongea au tutaongea tukishamaliza kula. Ulimwelewa yule daktari alichozungumza? Sasa mbona unaonekana kama una mawazo sana?
No, nipo sawa.
Sure. Angel, narudia tena, bado nitakuwa na wewe kwa hali na mali, na nitahakikisha unakuja kuwa mke wangu, na tutaishi pamoja kwa kufuata ushauri wa daktari. Please, usiruhusu mawazo atawale hisia zako. Mimi niko pamoja na wewe. Wewe ukiwa katika hali hii, mimi pia najisikia vibaya. Nakupenda sana Angel.
Yule dokta nani yako?
Yule dokta ni dada yangu.
Nadhani ameshajua kuwa mimi ni mwathirika. Unadhani atakubali wewe unioe? Ni lazima tu ataweka vipingamizi na haitokuwa kama tulivyopanga. Naomba tu uniache.
Hakuna atakayenizuia mimi kuwa na wewe. Trust me. Nakupenda sana. Namaanisha nakupenda. Nakuja. Acha nikatazame chakula.
Ajali iliyonikuta imenifanya nisiwezi tena kupata mtoto. Inanilazimu kukubali mimba ya mwanaume mwingine ili niweze kuficha aibu ambayo nahisi inaweza ikanikuta hapo mbeleni, baada ya baadhi ya ndugu zangu na jamaa watakaoshangazwa na umri wangu, ihali sina mtoto wowote yule. Naumia sana kiukweli, ila sina namna ya kukubali. Mungu, naomba nisaidie na mimi siku moja niweze pata mtoto atakayetoka katika viungo vyangu.
Ni kweli mimi ndo nilimwelekeza Hasani Makuza kwa Dotnata ni wapi, lakini nilimuuliza kwa nini anamtafuta Dotnata. Aliniambia kwamba alishapata bahati ya kuzaa na Dotnata watoto wawili, wa kike na wa kiume, hivyo alikuwa anamtafuta ili aweze kumuonesha watoto wake wako wapi. Kwa bahati mbaya, alipofika alipewa taarifa kuwa watoto wake wamefariki, na watoto wale wataelekeza takriban miaka 20 nyuma iliyopita.
Hao watoto wewe unawafahamu?
Hapana, siwafahamu.
Hata kwa majina?
Majina siyafahamu vizuri, lakini ninachokumbuka Bwana Hasani aliniambia watoto wake wa kiume alimpa jina la Makuza, hilo alilitoa kwa babu yake, lakini pia wa kike alimuita jina la Zayana. Ila mama Makuza aliamua kufuta kila kitu kilichokuwa kinamhusu Bwana Hasani juu ya watoto wale, ikiwemo aliyobadilisha majina.
Kutoka majina aliyopewa na baba zao na kuwapa majina mapya, na haya ndio aliyoandika kwenye vyeti vya kuzaliwa. Nakumbuka jina la mtoto mmoja tu wa kiume aliitwa Malebo.
Malebo? Malebo ni kakaangu.
Ah, sijakuelewa.
Kwa hiyo unataka kunithibitishia ni kweli Hassan Makuza alizaa na Dotnata?
Ndiyo, Dotnata ndo mwanamke aliyezalishwa na Hassan Makuza na alinithibitishia hilo.
Naifat! Naifat! Una nini wewe?
Angel. Angel. Angel.
Naifat, fungua! Naifat! Naifat anajimwagia mafuta taa jamani, Naifat! Majirani! Majirani! Msaada! Majirani! Msaada!
Malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita, malaika nakuita. Haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi, mapenzi, haya ndo mapenzi,